Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Leo tutajifunza neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, na nitasoma kama lilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Mmeona maneno hayo vizuri sana. Unaweza kusoma ukinifuata nyuma yangu. Tangu sasa mtu asinitaabishe tena, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Napenda maneno hayo ya mwisho. Ndugu zangu, na mimi nawaombea maneno hayo. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Sema amina. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Sema amina. Neema ya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo inaweza kuwa pamoja na roho zetu. Sio tu kwamba inaweza kuwa pamoja na maisha yetu, inaweza kuwa pamoja na roho zetu. Na mimi ndio nawaombea jambo hilo, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Darasa langu leo lina kichwa cha somo kitatoka kwenye maandiko yale yale, chapa za Yesu. Tuseme wote, chapa za Yesu. Tena chapa za Yesu ndio darasa langu. Katika Wagalatia tumesoma ule mstari wa sura ile ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Somo langu litakuwa na vipengele viwili jioni ya leo. Kipengele cha kwanza tutakiangalia maana ya neno chapa. Maana ya neno chapa. Kipengele cha pili, kuchukua chapa za Yesu Kristo. Kuchukua chapa za Yesu Kristo. Kwa msingi huo leo darasa letu litakuwa na hivyo vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, maana ya neno chapa. Kipengele cha pili, vizuri sana, kuchukua chapa za Yesu Kristo. Kitabu hichi cha Wagalatia ni kitabu muhimu sana na kina mambo mengi ya msingi ya kuyaangalia, ila leo nitakupa tu mgawanyo wa kitabu chenyewe kinavyogawanywa kitaalamu, alafu nitaendelea na Mungu aliyokusudia. Kitabu hiki cha Wagalatia kimegawanywa katika sehemu kuu tano. Sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza, Mtume Paulo anatetea Injili na mamlaka yake ya mtume. Sehemu ya kwanza, Mtume Paulo anatetea Injili na mamlaka yake ya mtume. Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Wagalatia sura ya pili mstari wa 21. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya pili mstari wa 21. Sehemu ya pili, Paulo mtume anaelezea kuwekwa huru kutokana na sheria. Kuwekwa huru kutokana na sheria, ama kwa Kiswahili kizuri, kuwekwa huru mbali na sheria. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Sehemu ya tatu, kitabu hiki kinaelezea ukuu wa Injili juu ya sheria. Ukuu wa Injili juu ya sheria. Injili ni kubwa kuliko sheria. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 25 mpaka Wagalatia sura ya 4 mstari wa 31. Sehemu ya 4 ya kitabu cha Wagalatia, Mtume Paulo anaelezea uhuru wa Mkristo. Uhuru wa Mkristo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 26. Uhuru wa Mkristo. Sehemu ya 5 na ya mwisho, mawaidha kuhusu mwenendo wa Wakristo. Mawaidha kuhusu mwenendo wa Wakristo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Huu ni mgawanyo wa kitaalamu wa kitabu cha Wagalatia. Kimegawanywa katika sehemu kuu ngapi? 5. Sehemu ya kwanza mniambie. Na ampe sauti ndugu zangu. Mtume Paulo anatetea Injili na mamlaka yake ya mtume. Sehemu ya pili, kuwekwa huru kutokana na sheria. Sehemu ya tatu, ukuu wa Injili juu ya sheria. Sehemu ya nne, uhuru wa Mkristo. Sehemu ya tano na mwisho, mawaidha kuhusu mwenendo wa Mkristo. Leo tutachukua muda tafakari kwa kina maneno yenye hekima ya mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alipokuwa anamaliza waraka wake kwa Wagalatia. Paulo mtume hapa, kama tulivyosoma ni sura ya 6, alikuwa anawaaga Wagalatia na kuwaonya kuwa wakae katika kweli. Anawaaga na anawaonya kuwa wakae katika kweli, ambayo Kwa ajili ya hiyo yeye aliteseka huku akiamini kuwa watayashika mafundisho yake. Nitarudia hiyo sentensi, ambayo kwa ajili ya hiyo yeye aliteseka huku akiamini kuwa watayashika mafundisho yake. Hawa Wagalatia hawa ndiyo sentensi yetu ya msingi katika andiko. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Hebu sema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Yeah. Na darasa letu linaitwaje? Chapa za Yesu. Maneno haya ya Mtume Paulo ni maneno yake ya mwisho yenye kuonyesha msimamo wake imara kuhusiana na uhusiano wake na Yesu Kristo. Tarudia sentensi hii. Maneno haya yalikuwa ni maneno yake ya mwisho Mtume Paulo, na yenye kuonyesha msimamo wake imara kuhusiana na uhusiano wake na Kristo. Na sisi kama Wakristo, hilo ni jambo muhimu la kujifunza kutoka kwenye darasa hili. Lazima tuoneshe msimamo imara kuhusiana na uhusiano wetu na Yesu Kristo. Tuwe na msimamo imara usioyumbishwa wala tetereshwa kati yetu na Yesu Kristo. Endapo Wagalatia hawatajali habari ya Injili na njia ile aliyokuwa anawahubiri Mtume Paulo, anaweka msimamo hapa unaofanana sana na ule uliowekwa na mtumishi wa Mungu Joshua.
Kwa wana wa Israeli katika hotuba yake ya mwisho kwamba wachague ni nani watakayemtumikia. Lakini yeye na nyumba yake wameamua kumtumikia Mungu. Unafanana kabisa msimamo. Sisi kama Wakristo lazima tuwe na msimamo kuhusu uhusiano wetu na Mungu, na uonekane wazi. Watu wataupenda sawa, hawataupenda shauri yao. Watu watakuelewa sawa, hawatakuelewa hiyo ni shauri yao. Lazima uwe na msimamo imara kwenye uhusiano wako na Yesu Kristo. Joshua 24 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Joshua 24 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwenye hiki kizazi lazima wawepo watu wenye msimamo juu ya mahusiano yao na Mungu. Na hii inataka mtu aamue. Ndio maana Joshua anawaambia Waisraeli, amueni, chagueni hivi leo. Kama umeamua kuwa Mkristo, hauogopi gharama za kuwa Mkristo. Wala ubabaiki watu watakuonaje. Ni uamuzi. Na huo uamuzi hautaufanya tu leo peke yake, utaufanya siku zote za uhai wa maisha yako. Kila ukiamka utakuwa unatoa uamuzi wako kuhusu uhusiano wako na Yesu Kristo. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Katika mazingira kama haya haya, Mtume Paulo Alikuwa akiwaonya Wagalatia kuifuata Injili iliyo sahihi na mafundisho yaliyo sahihi ambayo yeye aliwaelezea. Kuifuata Injili iliyo sahihi na mafundisho yaliyo sahihi. Na unajua mwanzoni Mtume Paulo alionyesha masikitiko yake vile vile kuwa wako watu waliowafundisha makanisa ya Galatia kushika sheria fulani fulani. Paulo mtume alisikitika, ikiwemo sheria ya kutahiriwa, jambo ambalo halikuwa na ulazima katika wokovu wa mwanadamu, lakini upotofu wa mafundisho kama tunavyoona leo, kuna sadaka za ukombozi, nakuja na sadaka ya ukombozi. Umeona kuna masadaka yale, nakuja na sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Mafundisho mabovu mabovu kama hayo. Paulo mtume aliwaambia Wagalatia, kwa nini mmekengeuka na kuyarejea tena mafundisho manyonge, mafundisho ya unyonge yanaelezwa vizuri. Labda tusome Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9. Mtume Paulo anawaambia, yani mmeacha mafundisho ya kweli, mmegeukia mafundisho manyonge yenye mapungufu. Tuyaone mafundisho manyonge yenye mapungufu. Wagalatia 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Mmefika? Neno la Mungu linasema, bali sasa mkisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena, yanahusiana na nini hao mafundisho? Sentensi inafafanuliwa pale. Mnashika siku. Wanashika nini? Siku gani ni siku nzuri ya ibada? Mafundisho manyonge. Siku zote ni siku nzuri kwa ibada. Sijui kama umenipata. Mwanadamu ameumbwa na Mungu ili amwabudu Mungu. Kwa hiyo siku zote zinafaa mwanadamu kumwabudu Mungu. Mmenipata sijui? Yako mafundisho, siku ipi ya ibada? Jumapili au Jumamosi au Ijumaa?
Hayo ni mafundisho manyonge yanahusu siku. Umeona maelezo hayo? Hilo ni la kwanza. Haya, na miezi yako mafundisho, mwezi ukitoka, mwezi ukiandama. Yako mafundisho ya namna hiyo yanahusu mwezi. Hatufanyi hiki mpaka mwezi utoke, hatufanyi hiki mpaka mwezi uandame. Ni mafundisho ya nini hayo? Manyonge. Inakuwaje? Na nyakati na miaka. Anasema nawachelea, isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Anasema nasikitika, huenda kazi yangu nilofanya kwenu ni kazi bure. Mmeona mafundisho manyonge? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaonya wazi wale wanaohubiri injili inayounga mkono masuala ya sheria kama vile tohara. Wanafanya mafundisho kama hayo kwa kuogopa mateso, kwa sababu kila anayehubiri injili ya kweli kama alivyohubiri Mtume Paulo atapitia mateso, atapitia upinzani, atasemwa vibaya. Katika Wagalatia 6 inatueleza kila aliyehubiri injili ya kweli aliudhiwa. Kila Mkristo mwenye msimamo wa kweli utaudhiwa, watu watakuudhi. Hilo wala sio jambo geni. Wagalatia 6 mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaoshurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu, kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Umesikia maneno hayo? Ni kwa ajili ya hayo Mtume Paulo anaonyesha kuwa amekuwa tayari kuiweka kweli wazi, na amekwisha kuwaandikia Wagalatia na amekwisha kuwapa injili ya kweli na kuwaonya Sasa ni wao ndio wenye maamuzi ya kuamua kuifuata injili sahihi na mafundisho sahihi ya Kristo au la, ila yeye ameshamaliza. Na kama haitoshi, yeye mwenyewe alionyesha msimamo wake kuwa yeye anaendelea kubeba msalaba na kuwa yuko tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo, na hata chuja kwa namna yoyote kiwango cha injili anayoihubiri, hata chuja, na kuwa yeye yuko tayari na amekwisha kuteseka na ataendelea kuteseka kwa ajili ya injili ya Kristo. Ye Mtume Paulo anawapenda sana Wagalatia na ni watoto wake aliwazaa mwenyewe kiroho, lakini anashangazwa wanapoigeukia injili nyingine. Ndiyo maana jioni ya leo tutapata muda mzuri wa kuangalia darasa lenye kichwa chetu cha somo kinasemaje? Kwa nguvu, chapa za Yesu Kristo. Na kipengele cha kwanza kinasemaje? Maana ya neno chapa. Na kipengele cha pili, kuchukua chapa za nani? Za Yesu. Vizuri sana. Nataka nianze kipengele cha kwanza, maana ya neno chapa. Neno chapa linalotumika katika maandiko hapo tuliposoma katika Biblia ya Kiyunani, neno hilo chapa linatumika neno stigma. Stigma. S T I G M A. Stigma. Tuseme wote stigma. Neno hilo stigma, nirudie spelling, S T I G M A. Stigma. Hilo neno asili yake ya neno hilo ni, yani hilo neno stigma limetokana na neno linaitwa stizo. S T I Z O. Stizo. Kwa hiyo stizo ndio ikazaa stigma. Jamani, haleluya. Ambalo neno hilo stizo lililozaa stigma, kwa Kiingereza neno hilo linatumika punched mark.
Punched mark of recognition of ownership. Tarudia maneno hayo. Punched mark for recognition of ownership. Punched mark for recognition of ownership. Yaani kwa kifupi ni alama iliyogongwa kwa utambuzi wa mwenye mali. Sisi kule kwetu kunafugwa ng'ombe, mnaweza kuwa familia nzima mna ng'ombe labda 200, alafu mzazi akasema naomba nigawe ng'ombe fulani, utachukua ng'ombe 10, na anawatenga, bwana wa ng'ombe zako 10 hapo, fulani utachukua ng'ombe 15 pale. Mtoto mkubwa kwenye familia anapata ng'ombe mara mbili ya mgao, alafu wote watarudishwa kwenye kundi. Kinachofanyika ni kwamba baada ya mgao wa ng'ombe, kila mtu anatafuta alama yake. Kwa hiyo kule kwetu mtu anaamua tu, anachukua nondo, anaikata vipande viwili, anaichomelea, anaunga na chuma, anaitia kwenye moto. Nondo mpaka inakuwa nyekundu. Kwa hiyo baba akisema huyu ni ng'ombe wako, anamchoma na ile nondo, anatoa manyoya yanaungua hadi ngozi, kinakuwa kidonda. Anachoma na kuchoma mpaka ng'ombe zake wote. Hiyo ndio inaitwa punched mark, alama iliyogongwa ili kudhihirisha umiliki. Kwa hiyo baadaye ng'ombe huyo ataugua ugua, akipona ile alama inakuwepo. Kwa hiyo ikitokea vurugu yoyote, ng'ombe wa nani? Anaangalia alama, wangu yule. Jamani, haleluya! Hiyo ni alama isiyofutika ya umiliki, inagongwa kwenye ngozi ya mnyama. Ama nyakati za Biblia inagongwa kwenye mwili wa mtumwa kwa ajili ya kutambua kuwa ni mali ya mtu fulani. Na hiyo chapa ama chapa hii pia inatumika kuelezea alama za huduma ya askari, yani wanaita scar of service. Scar of service, yani ni majeraha ya askari aliyeshiriki vita za aina mbalimbali, inaitwa scar of service. Atakwambia mimi vita vya mwaka fulani, vita vya Idi Amini, mimi nilienda, umeona ili kovu, hiyo inaitwa scar of service. Ili kovu nililipata wakati tunavuka kwenda Mtukula, anakueleza namna hiyo, niliingia kwenye shimo, kuna alama isiyofutika. Jamani, haleluya! Hiyo ndiyo stigma. Jamani, haleluya! Alama inayogongwa kwenye mwili wa mtumwa ama mwili wa mnyama isiyofutika. Na nyakati za Biblia, hasa Agano Jipya, ilikuwako Ilikuwa inaandikwa watu waliokuwa na alama. Nyakati za Agano Jipya kulikuwa kuna aina tatu za watu ambao wanawekwa alama. Aina ya kwanza ya watu waliowekwa alama walikuwa watumwa. Anagongwa alama mtumwa. Aina ya pili waliokuwa wanagongwa hiyo stigma, askari, ili mtu ajue hawa ni askari wa fulani ama hawa ni watumwa wa fulani. Alafu aina ya tatu ya watu waliowekwa alama walikuwa watawa. Watawa hawa walikuwa na alama au makovu yaliyotokana na shughuli zao. Watawa. Kwa hiyo ni makundi mangapi waliwekwa alama? Matatu. La kwanza watumwa, la pili askari, tatu watawa. Askari hususan walikuwa na uzoefu wa vita mbalimbali, walijulikana pia kwa makovu mwilini mwao, makovu mbalimbali katika miili yao yaliweza kuwatambulisha askari. Watumwa nao hawakubaki nyuma, walikuwa na alama za moto, ambapo mmiliki wa mtumwa angeweka chombo maalum katika moto na kumweka alama mtumwa wake kuonyesha kuwa mtumwa huyo anamilikiwa na bwana wake na kuwa hakuna uwezo wa kumilikiwa na mtu mwingine. Alafu watawa, devotee, watu waliojitolea, watu walioamua kujitoa kwa ajili ya Mungu, walikuwa pia na alama za kuonyesha kuwa wao ni mali ya Mungu. Nachotaka kusema ni nini? Katika wazo kama hilo nililolifafanua, Mtume Paulo anaonyesha wazi kuwa mwili wake umejaa majeraha kama askari aliyejeruhiwa katika vita za aina mbalimbali. Lakini vile vile yeye kama mtumwa wa Yesu Kristo ataendelea kuchomwa na kuwekwa alama hizo kama mtumwa asiyelipwa ama mtumwa asiye na faida, akiwa na alama nyingi za mateso kwa ajili ya Yesu Kristo. Alama hizi ni changamoto mbalimbali na upinzani wa aina mbalimbali uliotokana kwa ajili ya Injili. Aidha, mtindo wake wa maisha na mwenendo na tabia zake zinaendelea kukua na kuwa kama za Kristo, akidhihirisha ya kuwa yeye ni mtu aliyejitoa kwa Yesu. Jambo kubwa, kama tumeamua kuwa Wakristo, tunajitoa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Kwa ajili ya Yesu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 27. Nanena kwa jinsi ya kujidhiri, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni wa uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Yahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Muona maneno haya? Kama tutakuwa tunataka Ukristo kanisani wa kubembelezana, na kutiana moyo, tiana moyo, muda mchache ujao katika kizazi hiki kanisani kutakuwa hakuna mtu, kwa sababu kutakuwa hakuna mtu wa kukaa na kutia moyo kila saa. Lazima uhusiano wako na Yesu Kristo yawe maamuzi yako wewe mwenyewe. Watu wanachanganya Ukristo, haikupi haki wewe kuchanganya Ukristo. Watu wanarudi nyuma, shauri yao, haikupi haki wewe kurudi nyuma. Mimi kama fulani alikuwa amesimama amerudi nyuma, mimi sioni umuhimu wa kuendelea na wokovu. Wewe hujawahi kuokoka mara ya kwanza, kwa sababu ungeokoka mara ya kwanza ni uamuzi wako, mahusiano yako na Kristo, na unausimamia wewe mwenyewe. Sio kama unanielewa? Wanaunga mkono wokovu wako sawa, hawaungi mkono sawa, ila mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nimeshachagua, nimechagua tangu zamani na naendelea kuchagua kila iitwapo leo. Mungu ameniponya na mchagua yeye. Hajaniponya, nimeshamchagua yeye. Ananibariki, nimemchagua yeye. Hajanibariki, nimemchagua yeye. Ananiinua, nimemchagua yeye. Haniinui, nimeshamchagua yeye. Yeye ndio chaguo langu, full stop. Huo ndio msimamo wa Mtume Paulo. Anasema tangu sasa mtu yoyote asinitabishe. Nimeamua kuwa mali ya Yesu Kristo na hakuna mtu atabadilisha hilo. Nimeamua kuwa Mkristo na hakuna mtu atabadilisha jambo kama hilo.
Ukristo sio wa kundi. Nataka mnisikie vizuri. Mimi napenda kuwaambia kweli ili ninawe. Ukristo ni wako na Kristo. Utakuwa na faida yako ukiwa Mkristo sawa. Utakuwa na hasara yako ukiwa na Mkristo wa ajabu. Hai faida ya kanisa ni yako. Mbinguni utaingia kwa Ukristo wako, ama hautaingia kwa Ukristo wako. Wengine wataingia kwa Ukristo wao, sio wa kanisa, sio wa mtu mwingine. Na ndiyo maana lazima tukubali kulipa gharama ya Ukristo. Ukristo hautakuwa rahisi. Saa nyingine utaleta chuki, saa nyingine utaleta vita, lakini maadamu umeamua kumfuata Yesu, nyuma hautarudi, na kutakuwa hakuna mtu wa kukutia moyo, wewe mwenyewe. Jamani, haleluya! Uhusiano wako ndio wa kushika na Kristo. Na kama umeitwa na kutumika, unamtumikia Yesu, utumikii mtu. Kanisa watu wanaingia na kutoka, kwa sababu watu wanajua nini wanakifuata kwenye hiyo kanisa. Akikipata anaondoka. Ambaye amekipata anaondoka, anaamini Mungu kwenye hiyo kanisa anakaa. Na wala haitaki kuwa vita. Kwa nini? Ni uhusiano wa mtu na Mungu. Si kama unanielewa? Unajua unayemfuata hapa ni mchungaji. Ni mimi. Mnanifuata mimi. Mnafuata hili kanisa. Mnafuata kwaya. Mnafuata praise team. Ndio maana Mtume Paulo anasema tangu sasa mtu asinitabishe. Kwani anaongea maneno haya? Wako watu wanawatabisha wenzao. Msimamo uwe wazi. Wewe na Yesu, Yesu na wewe. Amekuinua sawa, Yesu yuko sawa. Hajakuinua sawa, Yesu yuko sawa. Amekubariki sawa, Yesu yuko sawa. Amekuponya sawa, Yesu yuko sawa. Hajakuponya sawa, Yesu yuko sawa. Msimamo. Kuna gharama. Masengenyo. Wasengenyaji wako kila mahali. Watu wanamsengenya marehemu. Ije kwa aliye hai ama unjui. Marehemu naye amezidi. Bora ametangulia tupumzike. Hujawahi kusikia msibani na wanapembua mchele. Marehemu naye kazidi. Bora ametangulia tupumzike. Maana hapa waume zetu walikuwa hawatulii. Marehemu hawajamzika. Wako pale wanamsengenya, ije kuwa aliye hai. Yaani mimi napenda niwaambie maneno magumu kwamba ukitengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo, maneno ya mtu hayawezi kufika moyoni mwako. Yaani yeye aseme anavyojua, lakini moyoni mwako hayawezi kupenya. Hayaharibu uhusiano wako na Yesu. Yaani yeye aseme una akili, ama we mjinga, ama hujasoma, ama we ni mwehu, ama we ni maskini, huna mbele wala nyuma. Shauri yake, nimeamua kuzibeba chapa za Yesu Kristo.
Kuwa Mkristo sio kitu kirahisi. Sijui kama unanipata. Na kuishi katika kweli sio kitu kirahisi. Wataabishaji ni wengi wengi. Uko tayari kubeba chapa za Yesu Kristo? Nauliza, uko tayari kubeba chapa za Yesu Kristo? Wakikusengenya hauji kanisani ili tukuulizie, mama yepi hatukuoni? Oh, alinisengenya mama Moze, we toka hapa, unatupotezea muda sisi. Tuko pamoja? Nauliza, tuko pamoja? Kuna watu mmeamua kulipa gharama hapa? Nauliza, wako watu mmeamua kulipa gharama hapa? Mtume Paulo, ili ndio jambo anatufundisha. Mtu asinitabishe. Watu wanatutabisha, tukiwapa kipaumbele wanatutabisha. Umeokoka gani? Ukokoka gani huko? Weke. Kwani kipimo cha wokovu kinapimwa na mtu, kinapimwa na Mungu? Kila siku kanisani, kila siku kanisani. Mbona watu kila siku baa na hamuongei? Watu kila siku gesti na hamuongei. Mbona hawaambii kila siku mnajaza gesti? Ila kuja kanisani, kila siku kanisani, kazi mnafanya saa ngapi? Hii ndio namna yetu ya kufanya kazi. Hii ndio namna yetu ya kufanya kazi. Sisi tumeumbwa kumcha Mungu. Tutamcha Mungu kila tutakapokuwa hai na kila tutakapopata nafasi. Hatutaacha ibada kwa jina la Yesu. Kuna gharama italipwa. Hebu sema, tangu sasa mtu asinitabishe mimi. Napenda hayo maneno. Hebu sema tena, tangu sasa mtu asinitabishe mimi, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo. Tena kipengele changu cha mwisho, kuchukua chapa za Yesu Kristo. Kuchukua chapa za Yesu Kristo. Kimsingi, kama tulivyoona hapo awali kwamba walikuwa na alama hizo, ama watu waliokuwa na alama hizo ni watumwa, askari na watawa. Watumwa waliwekwa alama ya utumwa na bwana wao kuonyesha kuwa wanamilikiwa kwa alama hizo. Na hizo alama zilipatikana kwa chuma, kupashwa kwenye moto na kisha wakachomwa na kubaki na alama hiyo, kudhihirisha kuwa wao ni watumwa wa mtu fulani milele na hawawezi kuepuka. Askari nao walikuwa na alama za mkuu wa majeshi yao ili wasiweze kabisa kujitoa kutoka kwa kamanda wao. Lakini vile vile alama za makovu zilidhihirisha kuwa walishiriki vita nyingi na wana uzoefu wa vita, na walijitoa kuishi maisha ya utawa, walijitoa kwa Mungu. Waliwekwa alama hizo na kuhani, wakionyesha kwa maisha yao na mwenendo wao kuwa wao wamejitoa kuishi kwa ajili ya Mungu. Mkazo mkubwa wa darasa. Kama Tunataka kufanya maamuzi yaliyo sawa, ni kuishi kwa ajili ya Mungu. Filemoni sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo mfungwa. Filemon sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililoko na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba, Baba yetu, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni Filemoni 1:1. Timotheo wa pili 4:7. Nimevipiga vita vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Unaweza kuona Mtume Paulo anajitaja kama mtumwa, kwa maana yake ni mfungwa, na zaidi ya yote mpiganaji. Amepigana vita vizuri. Hiyo ni Timotheo wa pili 4:7. Anakubali kuaibishwa kwa ajili ya Kristo mbele ya macho ya watu wa dunia hii. Alama anazozungumza Paulo mtume ilikuwa ni utumwa wa Yesu Kristo. Askari mwema, kama mpiganaji na kama mtu aliyejitoa kwa ajili ya Kristo, akikubali kuaibishwa na sio kutafuta heshima. Lakini zaidi ya yote kuonyesha tabia na mwenendo wa ukomavu wa kuishi kama Kristo mwenyewe, na hataki kutaabishwa katika hilo. Yaani watu wasitubabaishe kwa sababu sisi tumeamua kuishi maisha ya Kikristo. Umesikia bwana? Watu wasifanye nini? Sema watu wasinibabaishe. Eti kwa sababu nimeamua kuishi maisha ya Kikristo. Kama watu wanasengenya sengenya, wasengenye sana, lakini watangazie kuwa tangu sasa mtu asinibabaishe. Nachukua chapa za Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo alisema hapa duniani tunazo dhiki, tunazo changamoto, tunazo nyingi za aina mbalimbali. Kazi yetu sisi ni kuhubiri kweli, kuishi katika kweli, na tunawaambia watu kile Mungu anataka tuwaambie. Tuko pamoja ndugu zangu? Kama wako watu wanaoshutumu na kulaumu, walaumu sana, lakini waelewe wewe umebeba chapa za Yesu Kristo. Tunaweza tusibebe chapa ya Yesu Kristo leo katika miili yetu, lakini tunaweza kuzibeba katika mioyo yetu. Amen. Watu wanazomea huyo mlokole huyo, watu wanaaibisha, watu wanashutumu, Shutuma zao haziwezi kukubabaisha. Watu wanakuona umeokoka, wewe hufai, huna maana. Mtazamo wao sisi hauwezi kutubabaisha. Watu wanakusingizia mambo ambayo hata huyajui, ila hawawezi kukubabaisha. Watu wanakudhulumu, lakini haijalishi, dhuluma zao haziwezi kukubabaisha. Kama tumebaki na Yesu Kristo, anatosha. Piga kelele. Kama nabaki na Yesu Kristo, anatosha. Sijasikia tena. Hilo ndio jambo la maana. Tumemchagua Yesu, sisi ni watumwa wake, tutamfuata kwa gharama yoyote. Amen. Amen. Amen.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.